Hizi ni baadhi ya videos ambazo zimepatikana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Fayma. Fayma sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaposti mara kwa mara kwa sababu ya furaha alionayo baada tu ya kusemekana kurudiana na Rayvanny. Rayvanny na Fayma wamerudiana na Fayma anaposti mara kwa mara, lakini kuna jambo ambalo limegundulika kupitia hizi videos ambazo zimepostiwa siku ya jana, lakini pia leo Fayma anaendelea kuposti hizi videos. Kuna jambo limegundulika na hili jambo limetukumbusha komenti moja ambayo Muna Love alishawahi kucomment chini pale kwa Fayma, akamwambia maneno yafuatayo. Akasema, mtoto ambaye anafuatia sasa hivi itabidi afanane na wewe Fayma. Kwamba Muna Love huenda alikuwa tayari ameshajua kwamba huenda Fayma ni mjamzito na mtoto ambaye angezaliwa sasa hivi au mtoto ambaye anaenda kuzaliwa sasa hivi, basi moja kwa moja Muna Love alikuwa anahitaji aweze kufanana na Fayma, kwa sababu mtoto wa sasa hivi huyu Jaden, watu wengi wanasema kwamba amechukua rangi kwa baba. Sasa hivi wanasema rangi itabidi achukue kwa mama, kwamba ambaye ni Fayma. Sasa pale chini kuna comments ambazo zikaanza kujiuliza kwamba je, Fayma ni mjamzito au inakuwaje, mbona anaambiwa maneno kama haya? Hivyo leo hii uthibitisho umekuja baada ya kutazama picha pamoja na video ambazo zimerekodiwa siku ya jana pamoja na leo, na zinamuonesha moja kwa moja kwamba Fayma huenda kama ni kweli ni mjamzito, kwa sababu namna ambavyo anaonekana, mavazi ambayo amevalia, watu wanasema huenda kweli Fayma ni mjamzito. Na ujauzito nani? Moja kwa moja tunajua kwamba sasa hivi Fayma yuko na Rayvanny, basi huo ujauzito utakuwa ni ujauzito wa Rayvanny. Sasa pale chini kuna comment mbalimbali ambazo zimepatikana chini ya hii video, na watu wanaanza kusema kwamba Fayma alitegesha aweze kupata ujauzito makusudi kwa Rayvanny ili Rayvanny asimuache, kwa sababu huenda kipindi kile ambacho Paula ameondoka Tanzania na ameelekea Uturuki kwa ajili ya masomo, Fayma na Rayvanny wakaanza kukutana. Sasa Fayma akasema kwamba ile chance ndio chance yenyewe, na chance mara kwa mara azijirudi mara mbili. Hivyo akaamua kubeba ujauzito wa Rayvanny, na ndipo ambapo hadi sasa hivi ni mjamzito, na tunasubiri kuona kama ni kweli ni mjamzito au tumbo tu limekuwa kubwa na vitu kama hivyo. Mimi na wewe hayo mambo itabidi tusubiri, lakini story kubwa kabisa tukilinganisha na ile comment ya Muna Love, moja kwa moja tunapata jibu moja la kusema kwamba huenda ni kweli Fayma ni mjamzito. Hii taarifa utaipokeaje wewe kama wewe, kwamba ukisikia Fayma ni mjamzito itakuwa ni jambo la furaha kwako au utaanza kumwonea huruma Paula? Paula sasa hivi ni kati ya watu ambao wanatilia sana huruma kupitia Instagram. Uzuri tu wa Paula sio mtu wa kuposti emotion zake kupitia Instagram, ni mtu ambaye anavumilia sana, anakaa na vitu moyoni, sio mtu wa maneno mengi. Lakini angekuwa ni mtu mwingine sasa hivi tungekuwa tumepata information zote, kwa nini ameachana na Rayvanny na vitu kama hivyo. Lakini Paula hayupo hivyo. Paula anakaa sana na vitu moyoni na ndo hivyo, yuko single, anaenjoy maisha yake. Na upande wa pili Fayma anasemekana ni mjamzito, anaenjoy maisha yake pamoja na Rayvanny. Wakifanikiwa kuzaa, basi huyu atakuwa ni mtoto wa pili wa Rayvanny pamoja na Fayma, na itakuwa ni jambo jema kabisa, kwa sababu Jaden ameshakuwa sasa hivi ana miaka 5, anahitaji mdogo wake, mambo yaweze kusonga mbele. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea stories pamoja na habari mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.